Habari mpenzi mfuatiliaji wetu popote pale ulipo, ni kukaribishe tena katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu. Karibu sana, karibu tena kwenye meza yetu ya habari ambapo muda huu mezani tunayo taarifa ambayo imekuwa ni taarifa kubwa ambayo inahusu uteuzi mwingine ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameufanya. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi mwingine mkubwa sana na taarifa hii imetolewa kutoka Ikulu. Nitakupa taarifa hii ya uteuzi ambao ameufanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia nitakupatia maoni. Unafahamu ya kwamba maoni ya Watanzania kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikifanyika ama kimekuwa kikitokea ama kimekuwa kikiendelea, maoni ya Watanzania ni muhimu sana. Nitakupatia fomati nzima ya uteuzi huu mkubwa mwingine ambao ameufanya Mheshimiwa Rais, lakini lazima nikupitishe katika maoni ya Watanzania walioyatoa kufuatia uteuzi huu mwingine ambao ameufanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Twende moja kwa moja tukaangazie uteuzi huu mkubwa na mwingine ambao ameufanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ni uteuzi ambao umewahusu watu wapi kuteuliwa na katika nafasi zipi. Lakini kabla ya kwenda huko, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye bado ulikuwa haujasubscribe hapa katika chaneli hii, fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari pamoja na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Moja kwa moja ni kutoka katika kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, ambapo ni ofisi ya Rais Ikulu ambayo ipo barabara ya kwanza ya Julius Nyerere Chamwino Dodoma, ambayo ina sanduku la posta 1102. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wenyeviti wa bodi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Namba moja ni Bwana David Nchimbi. David Nchimbi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la mawasiliano Tanzania, yaani TTCL. Namba mbili ni Balozi Dr. Aziz Ponary Mlima ambaye yeye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya ranchi za Tanzania, yaani NARCO. Namba tatu ni Balozi Meja Jenerali mstaafu Gaudence Salim Milanzi ambaye yeye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la Posta Tanzania. Lakini pia namba 4 ni Balozi Valentino Longino Mlowola ambaye yeye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa mawasiliano, yaani UCSAF. Namba tano ni Kanali mstaafu Joseph Leon Simbakalia ambaye yeye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya uhandisi na usanifu wa mitambo, yaani TEMDO. Na namba sita ni Profesa Neema Mori ambaye yeye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la ndege Tanzania ATCL kwa kipindi cha pili. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi imetolewa na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Sharifa B Nyanga pamoja na sahihi yake. Sasa basi, hebu twende moja kwa moja tukaangazie maoni ya Watanzania, wao wamezungumza nini baada ya kupokea taarifa hiyo juu ya uteuzi mwingine mkubwa ambao ameufanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna mmoja hapa yeye anasema kazi iendelee, kazi inaendelea. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema kuna siku umri wangu ukifika, naamini hizo posti nitazipata za kuwa wajumbe wa bodi za teknolojia. Wacha niendelee kukusanya mauzoefu na kulijengea taifa langu heshima, kuwa nikiwa mjumbe wa bodi niweze kuwa mshauri vyema kwenye mambo makubwa ya taasisi za kitaifa kama TTCL. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema hizi teuzi zitanifikia lini na mimi, maana naona mnazidi kulambisha asali. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema nilijua nitamwona Sufiani akila teuzi. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa yeye anasema kongole kwao, wakatangulize maslahi ya taifa kwanza katika kila maamuzi ya uongozi wao. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema kila la heri kwenye majukumu yao mapya, kazi iendelee. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema kongole kwa Dr. Rais Samia, makini kwa uteuzi mzuri pia. Kongole nyingi kwa walioteuliwa, nina uhakika hamtamwangusha mama. Mwenyezi Mungu awatangulie katika kusimamia na kuongoza, kazi iendelee. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema ATCL, shirika la posta na TTCL, haya mashirika kuna tatizo. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema Mama Samia Suluhu Hassan siku zote yeye hufanya uteuzi. Naamini uteuzi ambao amekuwa akiufanya mara kwa mara umekuwa ni uteuzi ambao umejaa tija ndani yake, kwa sababu kama kusingekuwa kuna mantiki ya yeye kufanya uteuzi basi naamini asingekuwa anafanya uteuzi, kwa sababu kuna mantiki na kuna maslahi mapana ya taifa ama kurekebisha mambo kwenda vizuri. Ndio maana Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya uteuzi